Za vijana tunamaanisha nini hasa? Tuanzie kwako Mr. Hassan.
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha, naitwa Hassan Jumbe, ni mwanzilishi wa Golden Firdaus Foundation. Tunaposema asasi za vijana tunamaanisha kwamba ni vikundi ama mkusanyiko wa jamii fulani ya watu, haswa vijana ambao wameadhimia kwa ajili ya lengo fulani. Hiyo ni asasi za vijana. Asasi hizi mara nyingi inaweza ikawa vikundi vidogo vidogo ama vikundi vya watu wengi. Kwa lugha nyingine wengine wanaita na NGOs kama hivyo. Lakini tunaposema asasi za vijana ni vikundi vidogo vidogo ama vikubwa vilivyoanzishwa na vijana kwa ajili ya lengo fulani. Yawezekana wameanzishwa kwa ajili ya uwezeshaji wa kiuchumi, inawezekana wameanzishwa kwa ajili ya utafutaji wa fursa mbalimbali za kimaendeleo, inawezekana wameanzishwa kwa ajili kusaidia katika sekta tofauti tofauti ikiwemo ya kielimu ama afya.
Okay. Hebu Miza tuje kwako kidogo yani. Kati ya kwanza hali halisi hasa ya vijana kujiunga katika hizi asasi za vijana ipoje haswa?
Tunaweza kusema kama ni muitiko wa vijana katika kujiunga katika hizi asasi za kiraia, si ndio? Kwa hiyo mwitiko kwanza naweza kusema vijana wapo na hali ya kuwa na fikra za kushindwa ama kuwa na fikra za kuwa na hawana maono ya thabiti au malengo ya baadaye.
Na nataka kuona kidogo vijana wenyewe katika kujiunga na hizi taasisi, mwitikio wao ni mkubwa, mdogo ama wakati na kati?
Kwa kweli kwa asilimia naweza ni kusema ni 70, kwa sababu hatuwezi tukuweka ukamilifu, kwa sababu baadhi ya vijana bado hawajajua kabisa nini maana hivi vitu ambavyo tunavifanya kama vijana, na hawajui, bado hawajajua kujitambua, hawana ule uzalendo wa kwamba mimi nifanye jambo fulani ili nifike sehemu fulani. Wanatamani wafike mafanikio ya haraka wakiona bado taasisi ama kikundi fulani bado ni kichanga. Kwa hiyo wao wanaingia sehemu ile wanafikiria mafanikio yapo pale pale, hali ya kuwa mafanikio wanayatengeneza wao wenyewe.
Papo kwa papo. Okay. Tuje kwa Mr. Hassan. Hii Golden Firdaus inakuwa inajishughulisha na nini hasa, ama ni asasi ya vijana ambayo inajishughulisha zaidi na kitu gani hasa?
Asante, swali zuri. Golden Firdaus Foundation ni asasi iliyoanzishwa na vijana. Ni mpya kwa sababu imeanzishwa mwezi wa 12 mwaka jana. Ina maana ina kama mwezi tu sasa hivi.
Disemba. Okay.
Asasi hii haswa imelenga kwenda kusaidia jamii katika nyanja tofauti tofauti, ikiwemo nyanja ya kielimu, kiuchumi na afya na sanaa na vinginevyo. Kwa nini tumelenga katika sehemu hizi? Ama kazi yetu kubwa ni ipi? Sisi kazi yetu kama vijana, kulingana na maisha tulioishi mitaani huko, tumeamua tushughulikie changamoto ambazo jamii inakumbana nazo. Kivipi? Jamii zetu zina face changamoto nyingi ambazo hatuwezi kutegemea serikali peke yake kuzitatua. Si kila kitu serikali itafanya kwa wakati. Tulivyoona zile changamoto, tukaona ile ni opportunity ya sisi vijana kwenda sasa kushughulika nazo. Mfano, tumeenda katika jamii tofauti, tumefanya research ndogo, tumeenda katika karibia mikoa yote ya Zanzibar, haswa kwa upande wa Unguja. Tumeona kuna changamoto tofauti tofauti zinazowakumba wananchi wa maeneo tofauti tofauti. Mfano, tulienda Mkwajuni Kaskazini, tulienda na sehemu tofauti tofauti, tukaona changamoto haswa zinazowakabili jamii ya kule. Kuna watu kule hawana uwezo walau wa kupata mlo mmoja kwa siku. Kuna watu kule wana wanafunzi, wana watoto ambao hawawezi kwenda skuli kwa sababu ya kukosa vifaa. Mfano, kuna wanafunzi wenye uhitaji maalum, walemavu, wanahitaji vifaa. Pia kuna changamoto nyinginezo ikiwemo za maji na vitu kama hivyo. So sisi kama Golden Firdaus Foundation tukaamua tujikusanye, Tunaamini changamoto ya mtu yoyote katika nchi yetu ni changamoto yetu, sababu wanapopata shida Mtanzania mwenzetu, sawa sana tumepata shida na sisi. So tukaona hii ni fursa sisi kama vijana, kwa udogo wetu, kwa kidogo chetu, tutajichanga, tutapambana kwa hali na mali kuhakikisha basi tunapeleka msaada aina yoyote ambao tutakao upata.
Kwa vijana ambao pengine na wao sasa wanataka kujiunga na katika hii taasisi ya Golden Firdaus, uwezekano upo? Maanake namaanisha bado nafasi zipo ama tayari kumejaa? Wao wanawezekana pengine wakashiriki kwa njia nyingine katika kusaidia jamii.
Kwanza tulikuwa tumefunga nafasi za kuchukua watu wengine, lakini baada ya majadiliano baina yetu wenyewe tukaona bado kama kuna mtu anahitaji kujiunga na sisi, lakini awe na dhamira thabiti, kwa sababu hizi kazi za kusaidia jamii ni kazi ngumu mno, ni ngumu mno, ambazo zina jasho la damu. Sababu mimi nakumbuka kuna sehemu mnaenda, mkifika huko kama una roho nyepesi, wallahi unaweza ukarudi. So tunahitaji watu ambao wapo strong, ambao tutakuwa na nia na lengo moja la kufikia. Nafasi zipo japo ni chache.
Sifa za mtu ambaye anataka kujiunga sasa na nyinyi Golden Firdaus ni zipi haswa?
La kwanza commitment, utayari wake. Lazima awe na utayari wa kupitia katika hali tofauti tofauti, kwa sababu kuna muda sisi kama sisi vijana tutajichukua tunajichanga wenyewe, hakuna mtu akutupa pesa shikeni ipeleka sehemu fulani. So cha kwanza hiyo, awe na utayari wa chochote kile ambacho anaweza kusaidia na kwa muda wowote ule atakaoambiwa. Pili, sifa nyingine, awe na miaka 18, kuanzia miaka 18 kuendea mbele.
Huko juu hakuna kikomo?
Huko juu hakuna kikomo, hatujaweka kikomo kwa sababu tumecategorize. Wapo washauri, kwa sababu unasema jungu kuu haliwezi kukosa ukoko, na kama jungu kuu halikosi ukoko, hakuna familia isiyokuwa na wazee, hakuna kijiji kisiokuwa na wazee.
Koko.
Ina maana hata sisi wapo washauri wetu ambao ni watu wazima, ambao wanatuongoza, wanatuelekeza tunapokosea. Unajua vijana tukikutana pamoja sehemu moja, sometimes kuna changamoto zinatokea.
Ndio.
So wapo ambao tunawatumia kama washauri wetu, tunapokwama tunawafuata, tunawaeleza, wanatushauri, wanatusaidia kwa namna moja au namna nyingine.
Ni hizi tu sifa mbili
Hizo ndo sifa mbili kuu.
kuu kabisa.
Hatuangalii sisi wewe una mahitaji maalum, hatuangalii labda una elimu ama huna, japo sisi wenyewe miongoni mwa vijana tuliokuwepo karibia wote kila mtu ana elimu, lakini sisi hatuchagui yoyote ule. Tuna kikubwa awe na commitment, awe na utayari wa kusaidia, awe na utayari wa akipigiwa simu bwana tunaenda sehemu fulani tukafanya kitu fulani, awe na utayari ambao utatusaidia kutimiza majukumu yetu vile ambavyo tunataka.
Vipi kwa upande wa jinsia? Zote mbili bado zina nafasi sawa au kuna nyingine imezidi kidogo?
Zote mbili zina nafasi sawa, zote mbili zina nafasi sawa. Na kwa kuangalia timu yetu ina upande wa pili wanawake wengi kuliko wanaume, so wanaume wakijitokeza itakuwa vizuri zaidi pia.
Wala. Sasa turudi kwako Miza, hebu tukaangalie sasa ule umuhimu wa kuwepo kwa hizi asasi za kiraia katika jamii yetu huko.
Okay. Umuhimu kwanza naweza kusema na zinapata kutambulika na kuwa na kupatiwa fursa vijana waweze kufika malengo yao.
Huo ni umuhimu wa kwanza.
Umuhimu ya kwanza. Lakini pia umuhimu wa kwanza naweza kusema uwazi na uaminifu kwenye zile hizi taasisi za kiraia inapelekea sasa ziweze kutambulikwa ama zifikwe kwa jamii kwa urahisi zaidi. Naweza sema pia hiyo ni umuhimu. Lakini umuhimu mwingine ni kuona kwamba jamii inaondoa changamoto. Jamii inaondoa changamoto ambazo zinaikumba, kwa sababu jamii ina watu wengi sana. Kwa hiyo ukifika katika sehemu ambazo zinafikwa na watu wasiofikwa, basi kwa hakika unaweza ukatengeneza story nzito ambayo isisahaulike.
Waweze kutatua changamoto za wale wanaohitaji.
Tumeona umuhimu sasa Mr. Hassan hapa wa kuwepo kwa hizi asasi hizi za kiraia, lakini naamini kwamba kuwepo kwa hizi asasi licha ya kuwepo, lakini naamini kwamba kuna changamoto mbalimbali huko na zinakuwa zinazikabili hizi asasi, na wakati mwingine ukifanya masiara hizi changamoto pengine zinapelekea hata hizo asasi zenyewe yani kuweza kufa ama kutoweka kabisa yani.
Kufa sahihi. Sahihi kabisa.
Hebu tuambie sasa ni changamoto gani ambazo zipo na zinakuwa zinazikabili hizi asasi zetu za kiraia hususan kwa vijana hapa?
Changamoto zipo nyingi, tena nyingi mno, lakini nafikiri changamoto ya mwanzo kabisa ama ya kwanza ni sisi wenyewe vijana kutaka kufanikiwa kwa haraka. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Mimi nishaona asasi nyingi zinakufa kwa sababu tu kila mtu ameenda pale kwa lengo lake. Mwingine anataka ajulikane, mwingine akienda apige picha, mwingine afanye hivi. So tatizo la kwanza ama changamoto ya kwanza, sisi wenyewe vijana kuharakisha kutaka kufanikiwa kupitia hizi asasi na kutokujua lengo haswa la kuanzishwa kwa hizi asasi. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, vijana bado hatuaminiki sehemu tofauti tofauti. Kuna sehemu sisi tulienda katika kijiji, lakini kufika pale hata ule sheha mwenyewe hatuamini amini yani.